Tangu kukamatwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kumekuwa na malalamiko miongoni mwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hasa wakidai kwamba mwenyekiti wao hatendewi vyema huko gerezani ambako amekuwa akishikiliwa huku akisubiri mwenendo mzima wa kesi yake itakapokuwa inaendeshwa. Sasa Mheshimiwa John Heche amekuwa akiandika mara kwa mara juu ya matukio yanayoendelea huko gerezani na hasa akionyesha kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hapati haki stahiki kama ambazo wamekuwa wakipatiwa wafungwa wengine. Sasa kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, Mheshimiwa John Heche ameandika hivi: nimepata taarifa ya uhakika kutoka gereza la Ukonga. Wakati wafungwa wengine wameruhusiwa kupata huduma ya kiroho wakati huu wa Pasaka, mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu amezuiliwa kupata huduma hiyo. Huu unyama haukubaliki. Kesho tutaongea hili jambo kwa uzito unaostahili. Huu ni ukatili mkubwa sana. Haya ni maneno ya John Heche ambayo ameandika kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, akiwatangazia Watanzania wa juu ya yale yanayoendelea huko gerezani kumuhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, na ikionekanwa wazi kabisa kwamba anakosa haki zake za msingi za kikatiba ikiwemo haki yake ya kuabudu. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amenyimwa hiyo haki ya kujumuika na Wakristo wenzake leo huko gerezani ambako kulikuwa na misa ambayo imeongozwa huko gerezani na waumini wenzake walienda kusali, ambao pia ni wanashikiliwa gereza la Ukonga walienda kusali, lakini yeye inaonekana alizuiliwa. Sasa kuna huyu ni miongoni mwa wanachama waandamizi wa Chadema anaitwa David Jumbe. Anasema hivi: CCM na serikali yake leo wamemzuia mwenyekiti wa Chadema Tanzania Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kuhudhuria misa ya Pasaka iliyofanyika gereza la Ukonga. Pia wamezuia kutembelewa na wageni waliofika gerezani na kuniruhusu mimi peke yangu baada ya kusubiri kwa masaa 6 tangu asubuhi. Mheshimiwa Lissu amesema walimhamishia gereza la Ukonga ili kumnyima haki yake ya kukutana na wageni wanaomtembelea. Anasisitiza pamoja na hizi hila zao, yeye hakati tamaa na sisi pia tuendelee na mapambano bila kuchoka. Mheshimiwa Lissu anawatakia sikukuu njema ya Pasaka na kwa Wakristo wote. Haya ni maneno ya Bwana Jumbe ambaye yeye aliruhusiwa siku ya leo peke yake kwenda kumuona gerezani hapo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye anashikiliwa kwenye gereza la Ukonga kwa kesi ya uhaini ambayo anatuhumiwa nayo. Na ikumbuke kwamba kesi ya uhaini hukumu yake ni kunyongwa hadi kufa. Kesi ya uhaini hukumu yake ni kunyongwa hadi kufa. Kwa hiyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anahukumiwa, anashtakiwa kwa kesi ya uhaini. Sasa kuna watu mbalimbali ambao wanaandika maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kumuhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Sasa kuna mtu anaitwa Martin Maranja Masese anasema hivi: Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema wakati wanamuondoa gereza la Keko na kumpeleka gereza la Ukonga ilielezwa ni mabadiliko ya kawaida, lakini inashangaza kwa nini ndugu jamaa na marafiki zake wanazuiwa kumuona isipokuwa watu wawili kwa siku nje ya sheria. Tundu Antipas Lissu anasema umma upaze sauti. Na hapa ameweka picha yeye na Mheshimiwa Boniface Jacob, huyu ni alishakuwa diwani na meya huko maeneo ya Ubungo. Na hapa anaandika hivi tena: leo tulianzia gereza la Keko, Tundu Antipas Lissu hayupo, tukaelekea gereza la Segerea hayupo, tukaelekea gereza la Ukonga, Tundu Antipas yupo. Tukaelezwa ni watu watatu tu wataruhusiwa kumuona kwa siku. Boniface Jacob amefanikiwa kuingia na kuzungumza na Tundu Antipas Lissu, amesisitiza no reform no election. Sasa haya yamekuwa ni sehemu ya mazungumzo na manunguniko ya viongozi ya miongoni mwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema, wakinungunika jinsi wanavyotendewa juu ya mwenyekiti wao huko gerezani.
Kwamba mwenyekiti wao ananyimwa nafasi ya kuabudu, lakini pia wao wananyimwa nafasi ya kumuona mwenyekiti wao Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu huko gerezani. Nikusihi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kushare taarifa hizi ziwafikie na wengine wengi zaidi, ili wazidi kuhabarika hasa kwa wakati unaofaa. Kwa hiyo ni kusihi tu ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa hizi ziwafikie na wengine wengi. Lakini kumekuwa na manunguniko mengi. Mfano huyu Martin Manyama sasa anaandika, viongozi wa dini wakimwaga pongezi kwa mama na serikali ya CCM wanakuwa hawajaingilia siasa, lakini wakitoa waraka na maoni kukosoa serikali ya siasa na ukandamizaji wa demokrasia wanakuwa wanaingilia siasa. Na sisi mmechanganyikiwa, hebu acheni viongozi wa dini wafanye kazi ya Mungu. Haya ni maneno ya Martin Maranja Masese, mwanachama mwandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akitoa maoni yake juu ya kinachoendelea nchini kwa sasa. Nikusihi ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kushare taarifa kama hizi ziwafikie na wengine wengi. Chao.